Moyo wako kuliko vyote.
Your heart more than all things.
Hii maana yake nini?
What does this mean?
Ondoa vyote moyoni mwako.
Remove everything from your heart.
Mithali.
Hii maana yake, ondoa uthamani wa vitu vyote moyoni mwako, mpe Mungu moyo wako.
What does this mean? Remove the value of all possessions from your heart. Give your heart to God.
Hallelujah.
Ona hapa, Mungu anamwambia Ibrahim, nipe Isaka.
See here, God tells Abraham, give me Isaac.
Amempeleka Isaka.
And has taken Isaac.
Mungu alipoangalia akaona Ibrahim ameinua kisu.
When God looked and saw that Abraham has lifted his when he's looked in the heart of Abraham, he realized Isaac is not there.
Alipoangalia ndani ya moyo wa Ibrahim akagundua Isaka hayumo tena. Isaka hana nafasi tena.
Isaac has no position.
Ibrahim moyo wake ulikuwa ndani ya Isaka ameuondoa, na Isaka ndani ya moyo wa Ibrahim ameondolewa.
Abraham, his heart has moved from Isaac. And Isaac is removed from Isaac's heart.
Mungu akaona moyo umekamilika, akasema sasa nimejua unanicha mimi,
God saw a complete heart. And he said, now I've known that you fear me.
najua moyo wako umekamilika kwangu, nimeuona umenipa, umemnyang'anya hata Isaka, umenipa mimi moyo wako, sasa ninaapa.
I know that your heart is perfected. I've seen that you've given it to me. Taken it from Isaac. You've given it to me. And now I swear.
Mungu mpaka ape is not a joke.
For God to be Sio mchezo.
Right now is our time to